Utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji uwekezaji wa ndani. Tulianzia mikoa ya kanda ya Ziwa hususan Mwanza, Geita, Shinyanga na Tabora, na leo hii tuko hapa katika mkoa wetu wa Singida. Lengo ni utekelezaji wa kampeni hiyo ambayo ni sehemu ya utekelezaji kwa vitendo wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunatekeleza kampeni hiyo iliyozinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 25 Septemba mwaka 2023. Wito wangu wa Tanzania waweze kujitokeza. Mwaka huu umewekwa wakfu, ni mwaka mahususi wa uwekezaji. Watanzania wasiache mwaka huu upite bila wao kuweza kusajili na kuanza utekelezaji wa miradi yao ya uwekezaji. TIC tunacho kituo cha huduma mahala pamoja, waweze kufika, tutawapatia huduma badala ya kuzunguka katika taasisi takriban 12. Pale TIC kupitia kituo hicho maarufu kama One Stop Facilitation Center, taasisi zote 12 zinazohusika katika mnyororo wa utoaji huduma kwa wawekezaji ziko mahala pamoja, na lengo ni kuleta ufanisi na tija kwa Watanzania na wageni ambao wanataka kusajili miradi yao ya uwekezaji. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya maboresho makubwa sana kupitia maboresho ya sheria yaliyofanyika mwaka 2022, sheria sura namba 38. Kati ya maboresho makubwa yaliyofanyika ni pamoja na kupunguza kile kiwango cha mtaji kwa ajili ya kusajili mradi wa uwekezaji kutoka fedha za Tanzania zenye thamani ya dola 100,000 hadi kufikia fedha za Tanzania zenye thamani ya dola 50,000, yani takriban milioni 120 pekee. Na hiki kiwango cha mtaji tunachoongelea hakimaanishi fedha taslimu pekee, kinamaanisha bidhaa zote za mtaji, kinamaanisha ardhi, kinamaanisha majengo, lakini pia hata mitambo pamoja na mashine, bidhaa za mtaji kwa ujumla wake, ikitegemea ni sekta ipi ya uwekezaji inayokwenda mwekezaji anayoilenga kuwekeza.
Sekta ya elimu ni sekta mtambuka, kila kitu kinapatikana kwenye elimu, ndio. Kwa hiyo nimeona wananchi wa Singida wapate elimu. Nimeanzisha daycare wale wadogo kabisa, ikaja nursery wanaofuata daycare, ikaja primary, secondary na vyuo vya ualimu na afya pamoja na utalii. Kituo cha Uwekezaji Tanzania kimesaidia kwa asilimia kubwa, kwanza kunipa moyo, kunisaidia, kunipa ushauri pamoja na intensive wanazonipa kwa manunuzi ya vifaa vya ujenzi na vifaa vya matumizi, maabara, magari na kuendeshea taasisi kwa ujumla wake.
Uwekezaji ambao tunaofanya hapa katika kuhakikisha kwamba tutakuwa tunazalisha mafuta ya alizeti. Kwa hatua ambayo tumefika sasa hivi tuko asilimia 95 ya kukamilika kwa mradi huu kama ambavyo mnavyoona. Mara ya mwisho tulipotembelewa na mwenyekiti wa kamati ya TIC, tulikuwa tuko asilimia 85 na tulikuwa hatujaweza hata kuanza kujaribu baadhi ya mitambo, lakini kwa sasa hivi tumeshaanza kujaribu baadhi ya mitambo kuona utendaji kazi wake ili kama kuna vitu vya kurekebisha viweze kurekebishika. TIC tumekuwa nao kuanzia mwanzo wa uwekezaji huu mpaka sasa na bado tutaendelea kuwa nao kutokana na faida ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwao. Ya kwanza kabisa, wao ndio wametuwezesha kufika hapa ambapo tumefika. Wametusaidia vitu vingi, kutuelekeza njia ya namna ambavyo tunaweza kufanikisha uwekezaji huu. Wana huduma nyingi sana, lakini huduma mojawapo ambayo imekuwa ni ya tofauti ni ya One Stop Center. Wana kituo chao pale ambacho ukifika pale hauna haja ya kwenda ofisi ya TRA, hauna haja ya kwenda ofisi za mamlaka kama TBS, wote unawakuta pale. Hauna haja ya kwenda kutafuta vibali vya migration. Kwa hiyo kwa hapa sisi mitambo yetu tumenunua nchini India, kwa hiyo ilihitajika waliotuuzia kuja kufunga, walitusaidia kuhakikisha kwamba tunapata vibali vya hawa mafundi ambao wamekuja kufanya installation za hizi mashine. Kwa hiyo kama mnavyoona wigo wao TIC ni mpana sana katika kuwezesha katika taasisi zote ambazo zinakuwa zinahusika na mamlaka pamoja na uwekezaji wa Tanzania kama ambavyo wao wanavyosema kwamba ni Tanzania Investment Center.
Kwa nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya Kituo cha Uwekezaji kuwapongeza sana wawekezaji hawa kwa kuishi ahadi zao na kutekeleza yale yote waliyoyapanga. Kwa maana walituahidi tulipokuja mara ya mwisho, walisema kuanzia mwezi wa kwanza watatarajia kuanza kufanya uzalishaji wa majaribio, na kweli tumefika hapa leo wameanza Uzalishaji wa majaribio. Tunafurahi sana na tunapongeza sana. Kituo cha uwekezaji kama walivyokwisha kusema wao wenyewe, tumekuwa bega kwa bega na huu mradi tokea awali. Kwanza ikumbuke kwamba huu ni mradi wa wazawa na ni mradi mkubwa wa kimkakati, yani strategic investors. Kwa hiyo mradi huu umekuwa na mahitaji mengi kwa sababu ya ukubwa wake, na tumekuwa siku zote sisi kituo cha uwekezaji tukiwashika mkono hawa wawekezaji wetu kuhakikisha mahitaji yao yote yanapatikana ili waweze kutekeleza kama mradi wao ulivyopangwa, kuanzia kwenye upatikanaji wa mitambo. Wameweza kupata nafuu ya ushuru wa forodha, ambapo kuna mitambo ambayo kwa kupitia kituo cha uwekezaji inaingizwa bila ushuru wa forodha, lakini kuna mitambo ambayo inaingizwa kwa punguzo la asilimia 75. Kwa upande huo tunaamini mpaka kufikia hapa wameweza kufaidi vivutio hivyo kama vilivyotarajiwa.
Tu mkoa wa Singida ni mkoa wenye sifa ya kipekee kwa maana tuna vivutio vingi sana vya uwekezaji. Licha tu ya vivutio vya uwekezaji, mkoa ulivyo, jiografia mkoa wa Singida inaufanya mkoa huu uwe tu kivutio cha uwekezaji, kwa sababu hali ya barabara na miundombinu yote kwa sasa iko vizuri, na mwekezaji yote kutoka sehemu yote ya nchi au nje ya nchi ni rahisi kufika Singida na kuwekeza. Nitaje tu kwa ufupi baadhi ya vivutio vya uwekezaji tulivyo navyo. Tuna maeneo yanayofaa kwa kilimo mengi tu katika mkoa wetu, lakini tuna maeneo ambayo yanafaa kwa kuanzisha viwanda.
Niaba ya kampuni napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa mkuu wetu wa mkoa wa Singida na pia tunapenda kumuomba kama mkuu wetu wa mkoa atuweze kutuwakilisha kwa rais kwa ajili ya kukifungua hichi kiwanda chetu, na pia tutamwandikia barua rasmi kama kiwanda kumuomba yeye na kamati yake ya mkoa pia kutufikishia salamu zetu.